Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Nimesikitika na nimeumia. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, Apostle. Kaambia ndio. Watu wa Mungu, kama tuko pamoja sema tuko pamoja. Listen to me. Akaniambia Apostle, kaambia yes. Akaniambia unafahamu kwamba mchungaji fulani na mchungaji fulani wamekimbia nchi? Akasema kwa nini wamekimbia? Akasema aliongea hivi, akanisikilizisha. Watu wa Mungu, kama ningekuwa niko na ujuzi mzuri wa kufanya hii streaming na nini na team, then ungeona, ungeshangaa ni kitu cha kawaida sana. Lakini naomba angalia, kakimbia nchi, kaacha watoto, kaacha familia, kaacha mke, kaacha kanisa. Si mmoja, si wawili, si watatu. Wengi tukisema hivi wanafikiri basi nazungumzia ufufuo na uzima, wala hawahusiani. Nauliza swali, kuna aliyekutisha? Anakwambia alipigiwa simu, aliambiwa we wanakuja kukuteka. Anauliza kwa nini? Sasa hivi wachungaji ni waoga. Sasa hivi manabii ni waoga, sio hekima, ni uoga. Wanaogopa kupotea. Wanasikia story, ukikamatwa unabakwa, unalawitiwa, unafanyiwa vitu vibaya. Wanasikiliza story, wanasema unasikia yule mchungaji alichofanyiwa, yule wa kule wapi, wakikamata atakufanyia hivyo, watakufanyia vitu vibaya. Kwa wachungaji wote wananyamaza. Na nikasikia mchungaji mmoja mwingine anasema manabii wote wanyamaze. Ni kweli, hawezi kuongea, hatutaongea, hatutazungumza yanayoendelea, lakini tayari tulishasema. Ninachotaka kila mmoja afahamu, let us cry for our nations. Tuwe na vilio kila mahali. Let us pray. Of course, mahali pa kupaza sauti, paza sauti. Lakini nimeona kitu cha ajabu kidogo.